Yesu Kristo. Kristo, jumuiya ndogo ndogo. Haya, hapo hapo ndo naanzia. Hapo hapo mlipokwamia, mimi ndipo naanzia. Naingiza gea yangu hapo. Maisha yetu sisi kama Wakatoliki yanatambulikana kwa mwanzo wa maisha ya jumuiya ndogo ndogo. Ukijiita Mkatoliki alafu huendi jumuiya ndogo ndogo, wewe ni mfu, lakini unayetembea. Yaani umekufa kiroho na kiimani, lakini ungali ukitembea. Sasa niwaalike wakina baba wengi sana waliokufa wafufuke, kwa sababu uwezekano upo. Kina baba uongo? Kina baba mpo?
Tupo.
Waombe kwa moyo wote, twendeni kwenye jumuiya ndogo ndogo. Kule ndiko tunakolijenga kanisa letu, kule ndiko tunakoonekana kweli sisi ni Wakatoliki. Na jumuiya ndogo ndogo faida yake sio kwamba mnanifaidisha mimi au Baba Kinyaia au viongozi wengine wa jimbo, ila ni kwa ajili yenu. Jumuiya ndogo ndogo kanisa limezianzisha kwanza kwa kutatua changamoto zinazopatikana za kiimani ndani ya wanajumuiya wenyewe kabla mjatoka kwenda kigangoni au kwenda parokiani. Sasa mnapokosekana kule, nguvu kubwa inapungua. Wakina mama peke yao wanashindwa. Ni kama vile ambavyo hata katika familia zetu tuna wakina baba, wakina mama na watoto, na ndio familia inaenda. Ukitafuta tafsiri iliyo rahisi sana, familia ni nini? Ni baba, mama na watoto au mtoto. Hiyo ndio familia. Sasa jumuiya ndogo ndogo ambayo ni familia ya kiimani kwetu sisi Wakatoliki, lazima iwe na baba, mama na watoto. Wanakosekana haya makundi mawili, baba na vijana, mara nyingi ambao ndio watokia teule. Kwanza anzeni na jumuiya ndogo ndogo, kwa sababu tunajua wazi kuwa mkiimarisha jumuiya ndogo ndogo, wote mkienda, ikiwa na baba, mama na watoto wako pale ndani ya jumuiya, tuna imani kuwa hilo kanisa linakwenda. Hatuwezi kukubali kwa namna yoyote ile kufungua au kutangaza kuwa Lusaka inakuwa jumuiya ndogo ndogo, parokia teule, wakati ambapo watu hawasali jumuiya. Na nimeshawaambia kuwa tafsiri rahisi ya jumuiya ni kwamba maisha yanaanzia pale, uhai uko pale. Sasa kanisa ambalo halina uhai unalitangazaje kuwa kanisa? Hebu ninyi niambieni. Unaweza kulitangaza kuwa kanisa? Hapana. Kwa hiyo kipimo cha kwanza ninachowaomba sana makatekista na ninyi viongozi wote na ninyi waamini wote mliokuwa hapa, naomba twendeni kwenye jumuiya ndogo ndogo, tukasali, tupange ya kwetu, tuamue ya kwetu. Na hayo ya huko tunawaachia ninyi wenyewe kuyapanga, sio kwamba tunawalazimisha kuwa haya jumuiya ndogo ndogo ya Mtakatifu Cecilia lazima mfanye hivi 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 hivi. Hapana, mnayapanga ninyi kutokana na maisha yenu ya pale kwenye jumuiya. Kwa nini hatutaki kwenda? Tulikuwa kwenye jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo, lakini angalia mambo yenyewe yalivyo. Kwa wangapi wanashiriki jumuiya? Hata salamu yenyewe ya jumuiya ambayo ilikuwa kauli mbiu ya jumuiya ya jubilei ya miaka 50, wengine hatuifahamu. Sasa hili ni kosa kubwa. Tuna ufungaji huu mwaka wakati watu hatujaiva. Sasa mimi naomba kuwa kweli tumeufunga, lakini tuendelee na maisha ya jumuiya ndogo ndogo. Nawaomba sana. Sawa jamani? Ili mmenielewa? Haya. Na niwaombe sana kina baba katika hilo. La pili katika hilo, natambua umbali uliopo kutoka hapa mpaka parokiani. Na tunatambua kuwa idadi kubwa ya waamini iliyopo kanda ya huku, ni dhahiri wazi kuwa huku kunatakiwa kuwe na parokia. Ndivyo au sivyo? Wangapi wanataka huku kuwe na parokia? Lakini mnajua shughuli ya kuwa parokia? Mnaelewa? Kuna mambo mengi. Kwanza, mwana uwezo wa kujenga kanisa kubwa la kudumu, mwenalo kanisa kubwa na la kudumu.
La pili, mjenge nyumba ya padri ya kudumu. Ya tatu, muwe na uwezo ninyi sasa wa kumlisha, kuwalisha hao mapadri na watawa watakao kuja kwenye parokia yenu kwa kudumu. Sio tu mnawalisha siku ya ufunguzi wa parokia, alafu kuanzia jioni hata chakula hawana. Kwa kudumu inabidi mfanye hivyo. Sasa lingine ambalo ninawaomba sana, ili tuweze kuja hapa wakati wowote na kuitangaza hiyo kuwa parokia teule, na tuwe muweze kupata huduma za kiroho kila siku. Kwanza tuone kwa matendo yenu mnavyowajibika, na moja wapo tuone mnavyoshiriki katika fungu la kumi. Imetajwa idadi hapa ya Wakristo wa Katoliki wa kanda hii ya kaskazini ambao inakadiriwa kuwa ni 4996. Wamebakia Wakristo wanne tu kufika 5,000. Katika hawa tukitoa kwa mwezi, kila mmoja akitoa fungu la kumi shilingi 1,000, kila mmoja akitoa fungu la kumi shilingi 1,000, tutapata 4,996,000. Lakini hizi hazifiki hata kwa parokia. Uongo baba? Ni kusema kuwa ili fungu la kumi sisi ni kama tunacheza nalo. Kwa mimi niwaombe ninyi ambao sasa mmekuja na kilio cha kuomba parokia kwanza. Sasa mimi sisemi mlete hizi zote, nione mabadiliko yenu katika fungu la kumi, walau isipungue 2,500,000 kwa mwezi. Mmenielewa? Mkienda hivi kwa mwaka mzima, najua kuwa padri akija ataishi. Sasa kama hivi fungu la kumi hao wanatoa shilingi ngapi huku baba? Kwa wastani
1,000 sana sana.
Ndio, lakini kwa kawaida umekuwa ukikusanya shilingi ngapi?
Taarifa kamili.
Mhasibu upo?
Amebaki.
Kwa huko sianze kusanya katika jumuiya. Jumuiya zenu mnaua mnakusanya shilingi ngapi jamani fungu la kumi kwa mwezi?
Mhashamu Baba Askofu Msaidizi, mwazini wa parokia leo hayupo, lakini kwa kumbukumbu ambazo nimewahi kuzichungulia kwake ni kati ya shilingi 80,000 mpaka 100,000 kwa mwezi.
Mnaona kutoka kwenye hiyo wale hata niliopunguza mimi, kwa sababu mkitoa 1,000 moja tu tutapata 4,996,000, lakini unapata 80,000. Hebu niambieni kila mmoja anatoa shilingi ngapi kwa hawa watu waliokuwepo hapa? Alafu muone jinsi ambavyo tunaweza tukaliibia kanisa. Na fungu la kumi tunaangalia mahitaji, zile shughuli zote unazozitenda, sio tu swala la pesa. Una mifugo, una mazao, una kazi unafanya, hata kama kazi umejiajiri mwenyewe huko huko unalima mwenyewe, lakini angalia shughuli hiyo, kama ungemweka mtu ungemlipa shilingi ngapi? 1 ya 10 ndio Mungu anaitaka, 1 ya 10. Sasa wale wanaweza kupiga hesabu za haraka waniambie hii hapa na hii 80,000 gawanya kwa 4,996 tunapata shilingi ngapi? Ndio kuwa ni kiwango cha chini mno. Inawezekana mtu anatoa labda shilingi au chini. Tuko mbali sana, kwa sababu sio shilingi kwanza ifiki, kwa sababu ingekuwa shilingi tungepata shilingi 4,996. Sasa tunapata shilingi ni pesa kidogo ambayo ipo. Kwa hiyo nawaomba kuwa sehemu moja wapo nyingine ya kuiangalia sana fungu la kumi. Sawa jamani? Jamani sawa? Kwa kweli tuiangalie sana hiyo, kwa sababu kwa sehemu kubwa sana tuna fungu la kumi ndio linaweza kutusaidia. Tungeitoa hii, tungetoa kwa uhakika hii shilingi 1,000 kwa kila mmoja kati ya 4,996, tusingewachangisha mchango mwingine wa pekee sana. Pale darajani pale wale wabai walinipokea pale mimi darajani pale.
Mimi kwetu hapa hapa sina mjomba mimi. Wajomba zangu ndo ninyi hapo. Alafu ninyi sasa hamtoi. Sasa mimi niende wapi? Lakini nitashindwa kula, nitashindwa kusafiri, nitashindwa kufanya shughuli zozote zile. Na waomba sana tuliangalie kwa namna ya pekee sana juu ya fungu la kumi. Niombe records zitunzwe vizuri sana juu ya fungu la kumi. Ninyi ambao mmeanza kwa kweli, kwa sababu ninyi mtakuwa pamoja na Iyumbu sijui na wapi, kuna parokia teule kama 12 kutokana na kikao cha juzi nilichoambiwa, wanaotaka watangazwe kwa parokia teule. Lakini tutaangalia kigezo hiki kuwa ninyi mna uwezo, kwa sababu hatuwezi kumleta padri hapa alafu baadaye tena tuanze kumchangia kutoka sehemu nyingine. Zile parokia ambazo tayari sasa hivi tunazichangia au tumezianzishia parokia pacha zinatosha. Sasa hivi tumekubaliana wazi kuwa hatutakuwa tayari tena kuanzisha parokia ambayo inakuwa tegemezi sehemu nyingine. Mkitaka parokia, simameni wenyewe, ombeni, onyesheni juhudi, tunawapeni parokia. Na vigezo hivi viwili nilivyowaambia vya msingi: kusali jumuiya, fungu la kumi, njoni Jumapili kwenye kusali. Sawa jamani? Nawaomba sana hilo. Nipende kuwashukuru sana kwa kufika siku hii ya leo na kusali pamoja hapa. Tambua tangu asubuhi mpaka sasa hivi ni muda wa kutosha. Nawashukuru sana kwa hilo na kwa maandalizi yenu mazuri na makubwa, kwamba mmeanza kujiandaa muda mrefu na mmefanya, mmefanikiwa. Nawashukuru sana wana kigango hiki, lakini na wengine wote asanteni sana na tuwapongeze kwa kweli. Nishukuru pia kwa zawadi zenu wote ambazo mmezitoa kwa ajili yangu, na mimi nasema hizi ni zawadi ambazo zinaenda kwa ajili ya kanisa. Nawashukuru sana na Mungu awabariki katika hilo mlilolifanya. Niombe kutoa maelekezo machache kwanza juu ya walimu kama wapo hapa wa shule za misingi. Huku naona tuna shule ya msingi, tuna sekondari maeneo haya. Haya, hata kama kuna walimu wale wa sekondari wa Katoliki, naomba tuonane nao baada ya hii misa hii, tukae tuongee nao kidogo. Lakini pia niombe pia kuwa wale wote wenye uwezo wa kufundisha dini mashuleni, sasa hivi tunatakiwa kurudi kwenda mashuleni kufundisha dini. Tumejisahau sana.